Ukiangalia gharama ya kusakafia hapa ilikuwa ni ndogo, haikuwa kubwa. Kwa hiyo kumbadilisha kiongozi kutoka kwenye gharama ya kusakafia mpaka kuja kujenga jengo hili si kitu kidogo, ni wachache wanaweza wakafanya hayo. Na kuna kumbukumbu, juzi nilimsikia kijana mmoja akasema, mama walikuwepo wanaume lakini walishindwa kufanya, lakini mama amekuja kufanya. Kwa hiyo kupitia hili soko letu hili limejengwa kwa ubora mkubwa kama mnavyoona, na ninawaambia ni ukweli, hakuna mchango wowote uliofanyika kwa biashara hata shilingi 100. Pesa yote imetoka kwa Mheshimiwa Spika ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Mbeya Mjini. Lakini sambamba na hayo, juzi ulipokuja nilizungumza kwa uchache sana mamangu. Tunajua majukumu ulionayo ni mengi, na tunakutana kwenye mambo mengine ya vijana, tunazidi kukuomba, tunajua maombi ni mengi sana na hayana idadi. Lakini soko hili ukiliangalia mheshimiwa, limependeza sana kwa upande huu, ukigeuka ukiangalia, na limependeza kweli kweli. Lakini tukigeuka huku lina sura ya pekee yake, sura ambayo pia inatutishia. Hatuna mahali pa kusemea kwa sababu hatuna mama mwingine. Mimi siwezi nikatoka Mbeya nikasema nakimbilia Chunya kwa Masache, ndio wanadanganya. Lakini kwa sababu mamangu upo, narudisha kauli yangu kwako tena mama. Soko hili upande huu wakati wowote ikipiga mvua kali linaweza likatokea wowote, wapiga kura tukapungua tena, ukaja kwenye maafa. Naomba tusaidie mama yetu.
Umeianzisha kazi. La kwanza nimemwambia mkurugenzi hapa kabla hatujafika hapa, nimemwagiza watakaa na soko hili hapa wajadiliane namna bora tukusaidie na wewe umefanya kazi kubwa, tumsaidie. Umenielewa? Sijui kama umenielewa jamani. Tunataka tumsaidie. Nani kama Tulia Ackson? Tunataka tumsaidie. Sasa hivi pumzika, sasa tutafanya sisi. Sawa bana. Tunataka tumsaidie namna bora. Kwa hiyo yeye na wataalamu, mwenyekiti wa soko na wengine watakaa, watajua namna bora, tutajua jinsi ya kutafuta fedha, tukumalizia hapo. Na mimi nikwambie Mheshimiwa Spika, nachangia milioni 2 kwa ajili ya hii kazi. Sasa mtu anafanya kazi nzuri leo hii tusimuunge mkono. Nani kama Tulia Ackson?
Tuzungumze basi kwa upande ambao tumeshafanya. Hapa imegharimu takriban milioni 12. Sawa jamani, kujenga hiki kipande. Sasa nafahamu kipande hiki kitakuwa kikubwa zaidi kuliko upande huu. Kwa hiyo tunahitaji zaidi kidogo zaidi ya milioni 20 ili tuweze kukamilisha soko lote. Na leo mmeambiwa hapa kwamba soko litakamilika na litakaa vizuri. Tuko kazini, si ndio jamani? Tuko kazini, sisi hatuna masihara.